السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena fursa hii kuweza kukumbushana yale ambayo ni muhimu hasa wakati huu wa Ramadhan. Na katika kukumbushana kwetu kwa leo tutazungumzia kuwajua maadui wawili wa mwanadamu. Mwanadamu ana maadui wawili ambao wamemfuata katika maisha yake. Wanajaribu kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba huyu mwanadamu hatofaulu kuenda vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyo, bali wanajaribu kumpeleka mwanadamu ili aende kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aende akaingie motoni. Ndugu yangu Muislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni fursa mzuri kwetu sisi ya kubadilika. Na kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tutumie hii fursa kubadilika, hawa maadui wawili Allah akawazuia ndani ya Ramadhani ili tupate fursa mzuri kubadilika. Lakini maswali yanakuja, je, baada ya Ramadhani? Baada ya Ramadhani hawa maadui wawili, ikiwa hukujiandaa vizuri kwa Ramadhani kubadilika, umefunga na Ramadhani imeisha, umetoka, wanarudi kwa nguvu, wanakuregesha pale pale ulipotoka. Maadui wenyewe wa kwanza ni sheitani na adui wa pili ni nafsi. Tuangalie namna gani sheitani anavyojitahidi na amechukua jukumu na ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpoteza huyu mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika aya za Qur'ani nyingi sana kuhusu uadui wa sheitani kwa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah atuambia sisi wanadamu, hakika huyu shetani amekuwa ni adui yenu nyinyi. Yani shetani amekaa kusudi kwamba ni adui yenu, hataki nyinyi mufaulu, hataki mufuate maamrisho ya Allah, anataka nyinyi mumfuate yeye ili awaangamize na msipate pepo kesho. Fattakhidhuhu aduwa. Ikiwa mtu ashakutangaza uadui na wewe, bila shaka huwezi kuwa rafiki yake. Ashakwambia mimi ni adui yako, anakuinja, akutafutie nafasi akumalize, bila shaka utakuwa na wewe umemfanya ni adui, kwa sababu unatahadhari na yeye na unajikinga, unachukua silaha zako kujikinga na yeye ili asiweze kukudhuru. Kwa hivyo Allah akatuambia, inna shaytana lakum aduwwun, jueni kwamba huyu shetani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, nanyi mumfanye adui, msifanye rafiki, kwa sababu anawaita watu wake, kundi lake, ili aende nao motoni. Shaitan baada ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukataa kumsujudia baba yetu Adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa laana na akatoka pale katika sehemu alikuwako na malaika. Kisha shetani alipotoka kwamba yeye amelaaniwa, alimwambia Allah maneno haya, fabima aghwaytani, kwa kuwa wewe Allah umenihukumia mimi kupotea na kuangamia, kwamba mimi ni mpotevu na nimeangamia, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, basi na mimi nakupa ahadi, madam mimi nimekuwa ni mpotevu na nitaangamia, na mimi ahadi nakupatia, nitawakalia waja wako sirataka almustaqim, njia yako iliyo sawa, njia ya toa, njia ya ibada, mambo ya kheri, shetani uko ndani. Angalia sasa hivi mwanadamu, mfano Muislamu amelala usiku, ameamka alfajiri, amesikia adhan, akiamka nia yake ni atoke atawadha aende msikitini, lakini utapata baada ya kuinuka kukaa, Shetani humjilia akamtia wasiwasi, akamwambia angalia wewe kichwa cha kuuma leo, ukawa huna kichwa wewe uuma, lakini akakuhisi kwamba hebu jisikie kama kichwa cha kuuma, na wewe ukamkubali shetani ukasema kweli kichwa kwa mbali kimenianza mimi. Utaona mtu kisha amerudi amelala na hata kwenda swali alfajiri. Kwa hivyo ni ahadi ya shetani aliyoitukua mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mali, anataka kutoa zaka, shetani anakaa kwenye mali yale anamwambia ukitoa utafilisika. Ambapo zaka ni tohara ya mali yako na kuyasafisha na kuyabariki yale mali, lakini shetani anakukalia. Ni Waislamu wangapi leo faradhi ya zaka wameiacha? Hata Ramadhani ikifika hatoi ile hisabu ya zaka Allah alomjalia, bali anaangalia kwa biashara zilivyoenda mwaka huu, mimi nitatoa kitu fulani, bado hajatoa zaka. Kwa hivyo shetani amemkalia yeye kila njia iliyo ya sawa. Akitaka kufanya khairi, shetani amemkalia na anamvuta kwenye shari. Kwenye biashara shetani amekufuata, akwambia utakaa paka lini wewe ufanye biashara ya 200 na 300 uendelei? Kwa nini kwa wenzako umeendelea? Kuna mortgage, kuna fuliza, kuna loan za riba zile. Wenzako wamejenga majumba bwana, wewe wakafanya nini? Anakufuata wewe uingie kwenye hatari kubwa ya riba, ambao mwenye kufanya muamala wa riba Allah amwambia fa'adhanu biharbin min Allah, ambaye amechukua muamala wa riba Allah asema yani ukitaka kufanya muamala wa riba tangaza vita na Allah. Leo ni Waislamu wangapi wamejenga majumba lakini majumba yenyewe ni ya riba? Kuna mortgage, kuna sijui nini. Mtu anaishi nyumba na anachukua kodi na hana raha kwa sababu nyumba ni ya riba. Kwa hivyo shetani ni ahadi yake hii, amemwambia Allah atawakalia kila njia ile ya sawa na atawavuta kwenye uovu, kuwapoteza. Hiyo ndiyo ahadi ya shetani aliyochukua. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine kwamba baada kwamba la aqudana lahum siratakal mustaqim thumma la ughwiyannahum, nitawapoteza, thumma la atiyannahum min baini aydihim, nitawajia mbele yao, mbele shetani ukitoka huyo hapo amekwambia, amekusimamia. Wa min khalfihim, nyuma shetani amekaa. Wa an aymanihim, na upande wa kulia. Wa an shamailihim, na kushoto. Wala tajidu aktharahum shakirin. Kwa hivyo shetani ni ahadi ametukua. Usidanganywe kwamba shetani kuna wakati amekupa nafasi. Kila unapoenda shetani yuko na wewe, mbele yako, kulia kwako, kushoto kwako, nyuma yako. Ahadi yake mpaka ufe katika ukafiri, mpaka ufe kwenye shirki, mpaka ufe kwenye maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema tena, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Ya Allah, madamu umenihukumia mimi kupotea, basi mimi nitawapoteza wote hawa na nitawapambia maasia ndani ya ardhi waone ni mazuri. Wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote. Kwa hivyo adui huyu wa shaitan ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameshatwambia kwamba huyu ni adui yetu, kwa Ramadhani Allah akatuhurumia, akamzuia huu adui, akamfunga, akawa hana nguvu kutupoteza sisi. Lakini mpaka sisi tuwe tayari kubadilika ili kesho tukitoka Ramadhani asitupoteze. Ikiwa tutaingia Ramadhani tufunge tutoke hivi hivi, adui huyu baada ya Ramadhani atasimama tena kutupoteza. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ikifika siku ya kwanza ya Ramadhan, sufidati shayatin, wanafunga wale mashetani, wa maradatul jin, na wale majini ambao ni wazito sana, wagumu sana, hawampi nafasi mwanadamu. Allah amewafunga ili Ramadhani tuwe na nafasi ya kubadilika. Baada ya Ramadhani asipate nafasi ushetani kutupoteza. Wa ghuliqat abwabun nari, na milango ya moto imefungwa. Falam yuftah minha babun, haufunguliwi hata mlango mmoja. Wafutihat abwabul janna, na ikafunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, haufungwi hata mlango mmoja. Wayunadi munadi, na ananadi malaika mwenye anaita ananadi, ya baghi alkhairi abshir aqbil, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka khairi elekea kwenye khairi. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mwenye kutaka maovu punguza, huu si mwezi ya maovu. Walillahi utaqa'u minan nar, na Allah ana waja wake anawacha huru na moto. Wadhalika kullu lailatin min Ramadhan, Na hiyo ni kila usiku wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba mabadiliko tunayataka katika mwezi wa Ramadhani. Mwanadamu ana fursa ya kubadilika. Kubadilika ni kwamba kama ulikuwa wewe ni tariku swala, umeingia Ramadhani, shetani amefungwa ambaye ni adui hukuzuia kuswali, ina maana Ramadhani ikimalizika uendelee na swala. Akija shetani mwambie la, nimebadilika mimi, kwa hivyo huna nafasi tena juu yangu mimi. Ulikuwa wewe ni mrongo, wadanganya, walaghai watu, umebadilika ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani akija shetani akwambia zungumza urongo, mwambie la, mimi nilibadilika, si mrongo tena. Kwa hivyo ni fursa hii mwanadamu utumie kubadilika kikweli na tabia mbaya na maasi uliokuwa ukiyafanya, ili Ramadhani ikimalizika jamaa atafunguliwa, akija apate wewe umebadilika, ni mtu mwingine, si mtu tena wa maasi, hawezi tena kukudhuru. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia fursa Ramadhani kubadilika kwa kumfunga adui mmoja ambaye ni sheitani. Kwa hivyo naomba nisirefushe hii kalima, nikomee hapa. Tukiwa hai na uzima, kesho inshallah tutazungumzia adui wa pili ambaye Allah pia amemfunga, naye ni nafsi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.